Nandi County.
Elsewhere, two people were injured and a police vehicle damaged in Kisumu after Azimio la Umoja One Kenya coalition supporters clashed with a group of protesters opposed to Monday's demonstrations. Chaos erupted after Azimio supporters stopped the group, which was marching on the streets of Kisumu calling for peace. Our senior reporter, Rita Tinina, has the details.
With just hours to Monday's protests, a group of people opposed to the demos called by Azimio gathered at the Russia quarters next to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. They began what they termed as a peaceful protest to call for peace in the lakeside city.
Sisi kama vijana leo tuko hapa, tunataka kutembea kuambia watu wa Kenya, Wajaluo wote kwa jumla, kuwa amani ni jambo nzuri kuliko mambo ya kelele. Tafadhali mjue ya kwamba hii mambo ambayo inaenda kufanyika kesho ni mambo ambayo haijaruhusiwa na serikali yetu ya Kenya. Mnaweza panda lori, mnaweza panda buses mkitoka hapa Kisumu, Homa Bay, Siaya na Migori mkienda Nairobi, lakini kuenda ni rahisi, kurudi ni balaa.
Sasa leo hii tumekuja hapa ili tufanye amani, tu demonstrate amani kwa sababu biashara zetu ziko hapa nje na tunatamani kuwa hata kama kesho watu watakuwa kidemonstrate, wasiharibu mali zetu, waache tu mali zetu ziwe hivyo na.
They began making their way to the Kisumu CBD, but they did not get there. At the Patel roundabout, Azimio supporters who had gathered at the Kisumu bus park confronted them, leading to a violent encounter between the Azimio supporters and those opposed to Monday's protest.
Wanaanzaje ati sisi tutaleta fujo, ati wanataka peace? Naomba watu wote wasimame na Raila Odinga.
Of late we've been very peaceful. Hakuna tumekuwa tukifanya maandamano yetu hapa for this long time, hakuna mavurugano. Na pia tunasema kwamba they cannot come here to remind us about peace.
Two people were injured as the two groups clashed and a police vehicle belonging to Nyanza Regional Police Commander damaged. The morning incident led to a heavy deployment of police officers in Kisumu.
Kukuwa provoked haitaleta maneno mzuri, so tunaomba wananchi wawe watulivu na tunaomba tena wawe watulivu, hatutaki maneno mingi. Sasa.
And in preparation for the day, the Kisumu residents did not disappoint. One seen here selling stones. Rita Tinina, KTN News.
Well, comical relief right there, but definitely will